Siku ya Aprili 22 mwaka huu, kwenye mkutano wa kufanya tathmini ya msimu wa korosho 2023-2024 jijini Dodoma, uliokutanisha wadau mbalimbali wa zao hilo, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amezungumza mambo mbalimbali yanayohusu tasnia hiyo ya korosho, ikiwa ni pamoja na sababu zinazosababisha kushuka kwa zao hilo. Baada ya kutoka kwa taarifa hiyo, aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Mtwara Vijijini, ndugu Rama Ali Nahonyo, ambaye pia ni mdau wa zao la korosho, amezungumza na waandishi wa habari kuhusu swala hilo la korosho. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Mimi naitwa Rama Ali Nahonyo, lakini wanapenda sana kutambuliwa kama mtoto wa mkulima wa korosho. Kwa nini nimeamua kutoa press wakati sio kiongozi? Pengine nianze na jambo hilo. Mimi sio kiongozi wa aina yoyote, sio kiongozi wa kisiasa, sio kiongozi wa taasisi yoyote ile. Lakini katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa mamlaka mwananchi yoyote ile uhuru wa kutoa maoni, ibara yetu ile ya 18. Kwa na mimi natumia ibara ya 18 kama mwananchi wa kawaida na kama mkulima wa korosho kuzungumza na waandishi wa habari na kupitia nyie kuzungumza na wanamtwara na walima korosho wote kuhusiana na mustakabali mzima ambao unaendelea kwenye tasnia yetu ya korosho. Na itafaa zaidi nikaeleza kwa kifupi sana historia yangu kwenye tasnia. Mie nimekuwa na utaratibu wa kuzungumzia tasnia kadri matatizo yanapojitokeza au jambo lolote lile ambalo linagusa tasnia linapojitokeza. Kwa mfano, wakati Rais Magufuli anatangaza operation korosho ya kununua korosho zote kwa kutumia jeshi letu la wananchi, niliandika barua kwake. Niliandika barua ya wazi kwa Rais Magufuli kumweleza madhaifu yaliyopo kwenye mchakato ule na kumweleza nini tufanye ili kunusuru mkwamo. Lakini hapa katikati, ndugu wanahabari, mtakuwa mnakumbuka tulikuwa na mkwamo mkubwa kuhusu pembejeo za kilimo, specifically kwenye makato ya pembejeo kwa maana ya shilingi 110 kwa mkulima na shilingi 110 kwa mnunuzi, na kutengeneza jumla ya makato ya pembejeo shilingi 220. Niliandika barua ya wazi kwa Rais Samia kumweleza mchakato ambao sisi wakulima ulikuwa unaenda kutukandamiza, na tunashukuru ulipata uungwaji mkono mkubwa ndani ya bunge na hatimaye tukafanikiwa kuipunguza shilingi 110 ambayo alikuwa anatakiwa ailipe mkulima, ikabaki 110 kwa mnunuzi peke yake. Ndugu wanahabari, kwa kuanzia, matatizo ya msingi ambayo yanaikumba sekta ya korosho ni haya mawili. Moja, wakulima wa korosho tuna tatizo kubwa ya bei isiyoridhisha ya korosho ambayo analipwa mkulima minadani. Changamoto ya sisi wakulima, hata ukizungumza na wazazi wetu au ukazungumza na mkulima mmoja mmoja, na nawapa assignment wa waandishi, muende mkawahoji wakulima, msiwahoji wafanyakazi wa CBT, msiwahoji wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo, msimhoji yoyote, na hata sisi usituhoji. Nenda kawahoji wakulima kule, watakuambia changamoto yao kubwa kwenye korosho ni bei isiyoridhisha ya korosho. Hili ndio tatizo namba moja ambalo kwa sasa tutaliaddress, kwa nini bei ya korosho hairidhishi. Lakini changamoto ya pili ni kushuka kwa uzalishaji wa korosho, kwa maana ya tija ndogo ya korosho kwa ekari moja. Kama mambo haya mawili yatakuwa yanafanyiwa kazi, kwa maana ya uzalishaji wa korosho ukiwa mkubwa na bei sokoni ikiwa kubwa, mkulima atapata tija na hatutaona kelele za aina yoyote ile. Kelele zote hizi mnazoziona misingi yake ni hii miwili, kwa maana ya bei isiyoridhisha pamoja na kushuka kwa uzalishaji wa korosho. Na mnaweza mkakumbuka kwa mwaka huu bei kubwa kabisa kwenye korosho ilikuwa ni shilingi 2050 kwenye minada, na bei ndogo ilikuwa ni shilingi 600, na hii ililipwa kwenye vyama karibia 20. Na kuhusu kushuka kwa uzalishaji, mnaweza mkakumbuka maximum production record kama taifa ni tani 330,000 ambao tuliipata mwaka 2017 18, na mwaka huu production yetu ni tani 205,000. Kwa hiyo unaweza ukaona production inashuka wakati ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema hadi kufikia mwaka 2026 tunahitaji production yetu ya korosho ifike tani 600,000. Sasa visababishi vinavyopelekea kukwamisha tasnia ya korosho ni nini? Moja, kwa kuanza na vikwazo ambavyo vinaathiri bei ya korosho. Nimebaini Baada ya kufanya tafiti kwamba vikwazo vinavyoathiri bei ya korosho viko sita. Cha kwanza ni tozo au kodi au makato mengine kwenye tasnia ya korosho ambazo ni mzigo kwa mkulima. Ndugu wanahabari, nimekuja na orodha ya tozo mbalimbali hapa ambazo ziko kwenye tasnia ya korosho na nitakupeni ili Watanzania wajue kwa kilo moja ya korosho kila mkulima anakatwa shilingi ngapi, na naomba ni highlight kwa kifupi kabisa. Tuna tozo jumla 12 kwenye korosho kwa mujibu wa msimu huu ulioisha wa 23/24. Ya kwanza ni makato ya maendeleo ya zao la korosho kwa maana ya pembejeo, shilingi 110 analipa mnunuzi. Kodi namba 2 ni ushuru wa tunza maghala shilingi 52, lakini tuna deni la magunia shilingi 81. Lakini tozo ya nne ni usafirishaji ambao hapa sijazungumza usafirishaji wa kutoa korosho kutoka kwenye AMCOS kwenda kwenye maghala makuu, na kutoka hapa nazungumzia usafirishaji kutoka maghala makuu kwenda nje kwa maana ya export cost. Na naomba hapa niseme wazi, kwa mujibu wa wafanyabiashara, gharama yoyote ambayo mfanyabiashara anaitumia inakuja kuathiri bei ya mwisho kwa mlaji. Sasa kwa mwaka huu gharama ya usafirishaji wa korosho ilikuwa ni kwa wastani wa shilingi 300 kwa kilo kutoka shilingi 180 kutoka shilingi 120 kwa mwaka jana, na nitaifafanua kama kutakuwa kuna maswali mnaweza mkaishikia. Lakini makato ya tano ni export levy ambayo ni sawasawa na asilimia 15 ya FOB, ambao kwa bei ya mnada ya mwaka huu ya shilingi 2050 ambayo ni maximum price, FOB price yake ni shilingi 307 na senti 5 kwa kila kilo moja. Lakini tunao ushuru wa ICD shilingi 120, ushuru wa bandari shilingi 100, vibali shilingi 10, offload shilingi 10, provisional income tax shilingi 70, forwarding charges shilingi 10 na other charges shilingi 50. Total cost, kodi ambayo mkulima anailipa, tozo ambazo mkulima anazilipa kwa kilo moja ya korosho kwa kuchukua mnada wa mwaka jana ambao ni maximum price ya shilingi 2000 na shilingi 50 ni shilingi 1220 na senti 5 na senti 50. Kwa haya makato ambayo tumemlundikia mnunuzi na yenyewe yanakuja kuathiri bei, na ndo ambayo imefanya toto makato yawe 1220.5. Kwa hiyo unaweza ukaona tozo au kodi au makato kwenye tasnia ya korosho yamekuwa makubwa na imekuwa mzigo mkubwa kwa mkulima, na tunaishauri sasa serikali, kwa sababu waziri anaenda kusoma budget, naomba nitumie hii fursa kuwaomba wabunge wetu waende wakahakikishe kodi na makato kwenye korosho yanapunguzwa, hasa ambayo yamekabidhiwa mnunuzi. Lakini sababu ya pili ambayo inashusha bei ni kutotabirika kwa sera zinazosimamia sekta ya korosho. Ndugu zangu, sera ambazo zinasimamiwa na wizara hizi ndizo ambazo zina determine aina ya soko la korosho namna litakavyokuwa. Kama sera zetu sio stable, hakuna mnunuzi atakuwa tayari kuja kuwekeza Tanzania na kununua korosho Tanzania. Sasa kwa mfano, ni sera gani ambazo nazungumza hazitabiliki? Mosi, sera yetu kuhusu usafirishaji wa korosho. Kila msimu mpya unapofika, kunakuwa na mijadala mikali ya wapi tutumie kusafirishia korosho zetu. Hakuna mnunuzi ambaye anaweza akakupa assurance, nikija Mtwara nitasafirisha korosho wapi? Nitasafirisha korosho kupitia bandari ya Mtwara au bandari ya Dar es Salaam. Tuna appreciate Rais Samia ameboresha na ameamua sasa kusimamia matumizi ya bandari ya Mtwara kusafirisha korosho, na sisi kama wana Mtwara tunamuunga mkono, lakini bado tunashuhudia korosho zingine zinasafiri kupitia bandari ya Dar es Salaam kwa ujanja ujanja tu.